Baba, asante kwa ajili ya kikundi hiki, asante kwa ajili ya darasa hili.
Maana so ndo tulikuwa tunaangalia hapa picha tofauti tofauti. Sasa kwamba mwingine inamaanisha uelewe na kuona kile ambacho
Baba, asante kwa ajili ya ibada ya neno lako. Tunaomba na kupokea kwamba kuna uwepo wa Roho, kuna msaada wa Roho katika kulifungua neno lako na kuliweka wazi katika mioyo yetu.
kwa inamaanisha kwamba lazima tutaanza kumstiri, kwa sababu Biblia imeandikwa kwa lugha za
Baba, asante maana msaada wako unakuwa wazi kabisa katika maisha yetu tena.
ndio maana ustadi ni kazi.
Tunaona na kujiona katika neno lako kama vile ambavyo na wewe unatuona katika neno lako kupitia huyo Roho aliye ndani yetu.
Ila mwenyewe ukiamua kujifundisha ama ukiwa kidogo kwa class, unaamua pia kukuwa na kile ambacho ni so tukiangalia ni mtu ambaye anafunza anakuwa
Kwa jina la Yesu kwamba Bwana tunatiwa nuru, ufahamu zetu Bwana zinakuwa na tunajiona hivyo kama vile ambavyo umekusudia tena.
So nataka tuonyeshe mfano hapa.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
So hapa tunatumia kuangalia
Amen. So leo tuna
baada ya mimi kuelewa ama kuona ile itakuwa
masomo yetu ni mwanafunzi, mafundisho ya mwanafunzi, mafundisho ya nini?
ni
Mafundisho ya mwamini mpya. Mafundisho ama mafunzo ya mwamini mpya. So tunaangalia mambo machache, mambo madogo madogo tu ambayo tunaangalia zile mecha, zile vitu za msingi tu, hatufundishi fundisha kwa upana.
So tunaangalia kuangalia maneno ndio. So ni vizuri kuelewa kwamba neno moja linaweza likawa na maana
Tunaangalia mambo ambayo mwamini mpya anahitaji kuelewa na kujua ili atembee katika hayo.
moja katika hili.
So
Neno moja linaweza likawa na maana tofauti tofauti kwenye muktadha tofauti.
last tulijifunza kumtumikia Bwana. So leo sijui ni part kama 22 leo, sijui tumeendaenda by the way.
Neno moja linaweza likawa na maana tofauti tofauti kwenye muktadha.
Leo tunaangalia kumtumikia Bwana in bracket uinjilisti.
One word can have different meanings in different.
Utaandika tu tena kumtumikia Bwana lakini in bracket uinjilisti.
Neno moja linaweza likawa na maana tofauti tofauti moja linaweza likawa na maana tofauti tofauti kwenye muktadha tofauti.
In bracket uinjilisti. Kumtumikia Bwana in bracket uinjilisti. Uinjilisti. So kumtumikia Bwana hujumuisha jambo la msingi sana.
Yeah. So neno moja linaweza likawa na maana tofauti tofauti kwenye muktadha.
Kumtumikia
Ni muktadha moja
Bwana hujumuisha jambo la msingi sana
pia maneno
ambalo ni kuhubiri Injili.
kwenye muktadha mmoja. So ukisikia kwamba kwa sababu neno linamaanisha kitu ule muktadha mwingine, so itamaanisha tu hivyo ama hivyo hivyo kwenye
Kumtumikia Bwana hujumuisha jambo la msingi sana ambalo ni kuhubiri Injili. Kumtumikia Bwana hujumuisha jambo la msingi sana ambalo ni kuhubiri Injili.
upaswi kudhania, upaswi kuwa Sasa tunaanza kuangalia neno imani.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza swali hili.
Imani.
Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza swali hili.
Neno Oh, ukienda ukienda
Uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni nini?
sasa muktadha
Uinjilisti ni nini?
moja
So tunapokuwa tunajifunza tulisema kwamba ni vizuri ukae mahali, ukae kwenye nafasi ya mwamini mpya.
alikuwa anatoa
Usikae kama mtu ambaye unasema mimi nimekaa kanisani hata nimezeeka. Kaa mahali pa kwamba mimi ni mwamini mpya. So nasikia haya mambo kwa mara ya kwanza.
ni
So kumtumikia Bwana
So nini tulichokuwa neno pia
hujumuisha jambo la msingi sana ambalo ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiuliza swali hili kwamba uinjilisti ni nini?
huwa maana hiyo
Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea. Tunatumia lugha ya rahisi kabisa.
kufa
Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea. Kwa waliopotea. Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea.
Yeah. So neno halina uhai nje ya
Ni kupeleka Injili. Uinjilisti kwa lugha rahisi ni kupeleka habari njema kwa waliopotea.
so neno imani, tukiangalia neno imani, haitakuwa na uhai nje ya muktadha wake, nje ya muktadha.
Mlengo wa Injili ya Kristo ni kwa waliopotea. Mlengo, yani Injili inalenga. So mlengo ama mlengwa, mlengo wa Injili ya Kristo ni kwa waliopotea.
Biblia zetu ziko wapi?
Hii ndiyo sababu ya kufanya uinjilisti. Sababu ya kufanya uinjilisti inalenga nini? Kwa waliopotea.
So
Mlengo wa Injili ya Kristo ni kwa waliopotea. Mlengo wa Injili ya Kristo ni kwa waliopotea. So hii ndiyo sababu ya kufanya nini? Uinjilisti. Uinjilisti unalenga waliopotea.
Somo la kwanza
Waliopotea hapo si mnaelewa? Tutajua tu waliopotea wapi.
Bible
Kitabu cha Marko 16:15, mtu mmoja atatusomea. Marko 16:15.
Mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kila kiumbe hapa atakuwa anamaanisha viumbe gani? Watu. So si wanyama wala miti, si ndio? Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. So uinjilisti
Tutasoma Mark chapter 8 verse 10.
ni uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu.
Sasa tutasoma Mark chapter 9 verse 10. Tutasoma Mark chapter 8. Matthew chapter 8 verse
Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya.
Mark chapter 8 Okay, sasa. 10, 9
Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya.
Hiyo ndio yako. 9 to 9
Uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya.
Yes, Mark chapter 8 verse 10. Yes, anasema
Kuwafikia watu na mkono wa wokovu.
hapo, anasema
So uinjilisti ni kuutazama ulimwengu katika jicho la Mungu na kufanya kama vile Mungu alivyofanya. Kuwafikia watu na mkono wa wokovu. Kuwafikia watu na mkono wa wokovu.
Yes sir.
Uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea.
Asema pia ni Yesu.
Uinjilisti
Yesu,
ni kwenda kuwatafuta waliopotea.
Ehe.
Uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu.
Alistaajabu wale
Kwa ujumbe wa upendo wa Mungu.
Ehe.
Uinjilisti ni kwenda kuwatafuta waliopotea kwa ujumbe wa upendo wa Mungu.
Imani yake Yesu akafanyeje? Akastaajabu. We. Hata Yesu pia alifanya we. Akafanya akafanyeje? Akastaajabu. Akasema sijaona imani namna
Na ujumbe na upendo wa Mungu, manake
Israeli.
kunakuwa na
Natazama.
wangapi wameshaisi? Tutahitaja hii nini? Tutahitaje, unaona ile wakati moto inawaka. Umeshaisi moto ikiwaka mingi mingi kama wanachoma takataka taya hivi, moto mingi hivi. Ukisimama karibu na hiyo moto, ni nini hiyo unahisi? Unapokea
Joto.
nyingi, si ndio?
Mwanangu,
Inakuwa joto kweli.
Joto, harufu.
Ai,
umesamehewa dhambi zako. So notice Morgan alistaajabu
nimekosa neno mzuri la kuweka hapo.
kubwa namna hii.
Yaani
Sasa pia anasema akafanyeje?
kitu kama hicho.
Alipoiona imani yao.
Kunakuwa na unaelewa ile nini, ile vile unakuwa unaona ukikaa sana kwa hiyo moto utasikia kama inakuchoma.
It was Mark chapter
So na ikuchomi ile ya kukuumiza, lakini utasikia mpaka unaanza kusonga songa kidogo, ama ukifanya fanya hivi unasikia kama umeshaikuwa baridi imekuchapa sasa, unajua kwa hiyo moto unafanya fanya unasikia hiyo moto ikisambaa vizuri. So hiyo inakuwa inafaa iwe kwenye moyo wako,
So kuna watu wengine walikuwa wanaaminia
hiyo inafaa iwe kwenye moyo wako
yao. So ni imani ya
ya kuwaona watu wakiokolewa. Unaona ile choto, yani hiyo inafaa iwe inawaka hivyo kwa ndio unaipokea kwenye moyo wako hiyo shauku. Unaweza tumia neno shauku bado, inafaa hiyo shauku, yani hiyo shauku yako inafaa iwe kwenye hiyo hali. Unasikia ule ile vile hiyo nini inakuja, iwe inakuja hivyo kwenye moyo wako ya kuwaona watu wakifanya nini? Wakiokolewa. Kuwe na hiyo shauku ya kuwaona watu wakiokolewa. So wakati ambapo unakuwa unaenda kufanya uinjilisti, inafaa iwe inakusukuma sana. Kunakuwa ina ile shauku ambayo Inachemuka kwenye moyo wako kwa ajili ya kuwaona watu wakiokolewa.
Namna ambavyo alifundisha na mpaka Yesu
Amen. John 3:16.
kwamba aliona mtu mwenye imani kubwa na hiyo Yesu. So note, unaweza ukaandika hiyo mahali.
John 3:16.
Nasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Huyo mwenye alistaajabu hebu soma kuanzia verse 8 somewhere
So Yesu huyu ambaye ametolewa, Yesu huyu ambaye ametolewa kwa ajili ya ulimwengu ili kila mwaminie asipotee.
Soma verse 8.
Yesu huyu unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, manake huyo ndiye Yesu unaenda kumtangaza.
Bwana uponyaji.
Amen. Unaenda kumtangaza ili kila atakayeamini afanye nini? Aokolewe. Anatumia neno pale, anasema ili kila mtu amwaminie asipotee.
Sema neno alafu anasema
Hiyo ni statement ya kuonyesha kwamba kuna machakusi. Wakati ambapo unatangaza injili kuna machakusi katika mioyo ya watu.
Yuda pia alienda kwa sababu alikuwa ameponya.
Akiamini anaokolewa, asipoamini amebaki katika dhambi yake. Yuda 1 ama Yuda 23.
So naona
Yuda 23.
Yuda 1 mstari 23. Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Yeah. Haleluya. So unaona tunatumwa kuwaokoa watu, kuwaokoa watu waliopotea.
Chapter 8 Yuda
Anasema na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto. Ukisoma kwenye muktadha utajua ni kwa nini ametumia neno moto. Na wengine wahurumieni kwa hofu. Wahurumieni kwa hofu. So uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu.
Unaweza ukashikia mtu mwingine kama
Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu.
tuko kwenye service au tuko
Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu.
je, uko na hiyo shida?
Ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu. Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea.
Kama hata nimejua
Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu. Yaani wale ambao wamepotea mnawarejesha wache warudi kwa Mungu.
After the service unaweza kuita ukampigia simu.
Wache kwa Mungu. Ni kuwatoa watu gizani. Uinjilisti ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu
So unaweza ukashikia
na kuwaingisha kwenye nuru yake Mungu.
kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya mtoto wako pia.
Uinjilisti ni kuwarejesha waliopotea kwa Mungu, alafu ni kuwatoa watu gizani kwa uwezo wa Mungu na kuwaingiza kwenye nuru yake Mungu.
Imani zote zinahusu ugonjwa. Unaweza ukaziweka zote na ukashikia moja
Tunawatoa gizani watu. Tunawatoa gizani, tunawanyakua.
kwa ajili ya uponyaji.
Tunawatai.
Imani kwa ajili ya uponyaji.
Tunawatai.
Tito 1:13.
Yohana 8:12.
Tito 1:13.
Yohana 8:12.
Nasema hivi, basi Yesu akawaambia tena, akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nini? Nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Kunifuata hapa kutakuwa kunaongelea nini? Yeye aniaminie hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. So uinjilisti ni kuwafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. Uinjilisti ni kuwafanya watu wajue. Nafikiri tunapofundisha hivi, jiweke in that position. Unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, unafaa uwe na haya ndio mawazo unafaa kuwe nayo. Huo ndio msukumo wako. Usiende, maana watu wengi hawajui kwenda kufanya uinjilisti. So uinjilisti ni kufanya nini? Ni kuwafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini.
Ushuhuda huo ni
So uinjilisti ni kuwafanya, unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti ni kuwafanya watu wajue, watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. Manake ni uzima wa milele uko tu kwa walioamini ama watakaoamini.
So unaenda unawafanya watu wajue kwamba uzima wa milele unapatikana kwa wote na kwa wote na kwa ajili ya wote watakaoamini. Yohana 10:28 pia, Yohana 10:28.
Nasema hivi, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonywa katika mkono wangu.
Ehe. Na nami nawapa uzima wa milele. So nani anatoa uzima wa milele? Kristo. So tunapoenda kufanya uinjilisti, ni sisi tunaotoa uzima wa milele ama ni Kristo? So tunahubiria watu nini? Kristo, si ndio? Tunawahubiria habari za nani? Za Kristo ambaye ndiye mtoa uzima. Alafu hawa watu unafaa uhakikishie, unapokuwa unaenda kufanya uinjilisti, unawahakikishia kwamba mimi nimeleta habari za nani? Za Kristo. Kristo ambaye ndiye anayetoa nini? Uzima. Alafu anasema wala hawatapotea kamwe. So mtu anapokuwa anafanyiwa uinjilisti, maanake anafundishwa kwa habari za Kristo, mhakikishie kwamba ukiamini hakuna kupotea. Kupotea hapa azungumzii suala la kubackslide. Hili si suala la kubackslide. Kupotea hapa anahusisha roho, kwamba once umeokoka roho yako haiwezi kapotea kamwe. Kupotea hapa anamaanisha kutokuwa na uzima. Kutokuwa na uzima anamaanisha utaishia moto wa jehanamu. Moto wa jehanamu anamaanisha hautakuwepo. Haina maana kuna moto mahali unachomekanga, ni kama nani anawakishanga moto yenyewe. By the way, tunatekwa, tunatanganywa sana ati rohoni kuna moto inawaka hivi, moto hii ya kawaida. Unajua moto ni mwilini. Kiberiti ni mwilini. Umeshajiuliza hivyo kijana?
Kiberiti.
Kitu ambacho kinaitwa jehanamu ya moto si moto ambayo inawaka hivi. Unajua moto hii yetu hii ni physical. Unaweza iona hivi. Ndio sababu hiyo moto unaweza ipepo ukairusha. Ukweli? Unarusha huko inaenda ukifanya inawakia huko kwingine. So hakuna moto kama hiyo. So kupotea hapa anamaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye hana uzima. Na kutokuwa na uzima, roho yako itakuja kutokuwepo, haita exist. So utakuwa umepotea. So anasema wala hawatapotea kamwe. So anaapa kwamba hawatapotea. Once umeamini. Hili swala la kusema ati unajua by the way sisi tulihubiriwa tofauti. Unaokoka, alafu unaambiwa ukikosea utapotea tena. Unaona utachomwa na moto. Ndio unaona makanisa wanaambiwa kwamba tubuni dhambi zenu kwa sababu Yesu anakuja. Ukikufa saa hii vile uko hivi, wewe mbinguni uingii. Sasa kuna haja nini ya wokovu kama mbingu uingii? Hebu niwaulize, mtu akishakuwa mtoto wako hata akosee, kwani tena si mtoto wako? So sisi ni watoto wa Mungu. Once umeamini, umesaliwa na Roho, wewe ni mtoto wa Mungu milele. Amen. So anasema wala hawatapotea. So kupotea hapa kuko kwa kuongelea nini? Roho. Kwamba roho zetu sisi tulioamini siko kwenye uzima milele. Manake roho zetu zimewekwa katika maisha yasiyokuwa na muda. Maisha yetu yako kwenye Mungu, yuko mahali ambapo hakuna muda. Mungu ako nje ya muda, anaishi milele. Hakuna siku atakuwa na kikomo. So mtu akiamini Injili, mhakikishia kwamba once umeamini, roho yako inaondolewa kwenye kuwa kwa muda, alafu inaingishwa mahali pa umilele. Narudia, spiritually, roho iliyo na uzima ndio iko nje ya muda. Roho ambayo haina uzima iko ndani ya muda. Kuna siku haita exist. Ndio kupotea pale. So anaposema kwenye Yohana 3:16 kwamba ili waaminio wasipotee, inamaanisha huyu mtu akiamini roho yake iko safe milele na Bwana. Na ndio sababu Biblia inatuhakikishia kwamba wale ambao tumeamini tumeketishwa pamoja na nani? Na Kristo. Kristo anaishi wapi? Katika umilele, si ndio? Sasa unapokuwa unafanya uinjilisti, hakikishia huyo mtu kwamba once umeamini, roho yako ni pamoja na Kristo, Hakuna siku itafanya nini? Itapotea. Amen. So mtu anapotenda dhambi, ni nini kinakuwa kinatenda? Mtu akitenda dhambi, roho ndio inatenda dhambi. Kuna roho, nafsi na mwili. So mtu akitenda dhambi, dhambi inafanyikia wapi? Kwenye nafsi, si ndio? Si kwenye roho. Roho wanza imesaliwa mara ya pili, iko safe.
Alisema wakemee ili wawe wazima katika imani, ili wawe na
Hebu nilete hivi.
Alikuwa anaongelea nini? Mwili yao mafundisho.
Machakusi inafanyikianga roho, kwa roho ama kwa nafsi ama kwa mwili.
So ukiwakemea watakuwa wenye afya katika
Machakusi ya mtu ndio amini.
haleluya. So ukitaka mtu akuwe mwenye afya katika mafundisho, nafanya
Kati ya roho, nafsi na mwili, machakusi ya mtu kuamini inafanyikiwa wapi?
unakemea.
Ni wapi kuna huo mchakato?
Amen, amen.
Ni mwili.
So
Eh?
angalia Tito 1:9.
Mwili kwanza,
Tito 1:9. Oh, kusomea
Mwili. Ehe.
maana lazima asikie kwanza.
Tito chapter 2 verse 1.
Akishasikia sasa ndio roho itabainisha kama ataamini ama atakataa.
Amejaribu. Ndio mtu aokoke, ni nini kinakuwa kimesikia Injili?
Anasema vile vile kama alivyofundishwa
Eh? Amiemuko, maamuzi yako wapi? Kwenye nafsi, si ndio? So ndio roho iokolewe, maamuzi inafanyikiwa wapi? Kwenye nia ama nafsi, si ndio? Kwenye nafsi ya mtu. Hapo ndio kuna mchakato
Kwa mafundisho.
wa maamuzi.
So kwa mafundisho yenye uzima.
So
Unaona neno uzima?
tukisema kwamba Mungu amempa mtu machakusi, tutakuwa tunasema Mungu amempa mtu nini?
Unaona neno ugaini? Unaona neno ugaini?
Nafsi,
Afya njema,
si ndio? Haya, kama mtu hana nafsi,
ubuheri wa afya. So anasema ili mafundisho yao yawe na afya, si ndivyo? Yeah? Anasema apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye afya, kwa mafundisho yenye ubuheri wa afya, kwa mafundisho salama.
roho yake itakuwa na machakusi ama itakuwa controlled?
Kama
So tumeona neno kwa ajili ya mafundisho, si ndivyo?
Kama mtu hana nafsi,
Yeah?
roho yake itakuwa
Na kuwashinda wengine.
kwenye maamuzi ama yani roho yake itakuwa kwenye maamuzi ama itakuwa controlled?
Kuongelelea fundisho. Chapter 2 verse 1.
Roho yake inaweza amua, so itakuwa controlled.
Tito chapter 2 verse 1.
Ndio sababu one,
Control na mwili.
kuwa controlled, yani kukuwa controlled inamaanisha iwe kama robot. Ndio sababu once umekataa kuamini, hapo kwenye kumepaki, ukishatoka kwa mwili haunanga uwezo mwingine. Hauna uwezo mwingine. Njia yako uliyochagua ni hii. Wewe ulikaa hapo, kaa pande hii. Unaona? Naendaje? Nataka
Kama nataka kuweka stima, kama token imeisha kwao.
Ondoka? Oh, okay, yeah, okay. So, I hope tunaangalia mambo hapa. So nafsi ina umuhimu, si ndio? Nafsi ina umuhimu. Saa wakati injili inahubiriwa,
Okay. So amesema kwa mafundisho yenye uzima.
kuna mchango wa mwili.
Amesemaje tena? Nisaidie kusoma tena.
Ha? Good. Kuna mchango wa mwili.
Yapasayo mafundisho yenye uzima. Amesema
Kama masikio isikii.
First Timothy chapter 1 verse
Maana lazima masikio imesikia ndio ingia kwenye nafsi, si ndio? Ndio nafsi fanya by the way, mtu ametamka hapa akili. Mnajua ubongo una kazi yake pia. Nazungumzia ubongo physical, si ule ubongo wa roho. Ubongo tu, ubongo wa kawaida uko. Ndio sababu kichwa chako ni kama engine, kitunze vizuri.
First Timothy chapter 1 verse 1.
Kitunze vizuri.
Yes, amesema
Maamuzi mazuri itafanywa tu ukiwa na hapa pakiwa mzuri.
chapter 1 verse
Hapa pakiwa mzuri. Lakini maamuzi mazuri huwezi fanya wakati hapa Kwa sababu mtu ambaye ni wazimu wazimu hawezi mhubiria injili, sasa ataokokaje? Sasa unahitaji muombee kwanza arudi sawa, ndio kamhubiria injili, kwa sababu ni wazimu. Sasa hilo unaenda kumhubiria injili, anatafuta kinyesi anakutupia nacho. Wakati unamhubiria injili anafanya vitu to opposite. Unaona? Kufanya vitu, unajua akili ina maana kubwa. Umeshaifika mahali akili yako imechanganyikiwa na ujui?
Natafuta kiana ameshika
Unajua namna akili yako ina macho inaona. Juzi jana customer amekuja akaniambia nimpeleke Deliverance huko Congo, past Congo. Na mimi unajua akili si kwenye ilikuwa. Mimi nilisikia amesema Mayas. So tukaanza safari. So tukifika 56, kufika 56 nikachukua njia hii ya Matiapo.
Ya majina ya.
Kuchukua tu njia hivi tumeshaingia, akaniambia ai, kwani tunaenda wapi? Umeona upitie huko? Nikakumbuka. Na kwanza tukifika Mau Mau aliongea na mtu akaambia huyo mtu wakutanie Kongo. Mzee alimwambia, alimuuliza kama amefika Kongo. Unajua mimi akili yangu ilifikiria anasema wapi? 46. Sasa niliunganisha 46 after 46 ni wapi? Nini after 46 ni Mayas. Sasa wakati tunafika hapo ananiuliza kwani tunapitia wapi? Hata sikuenda mambo mengi, nilikumbuka tu, oh, hakusema Mayas, alisema Deliverance. Lakini akili yangu ilisoma wapi? Mpaka hata wakati anaeleza Kongo, mimi nachukulia Kongo kama ndio 46. So unakuta hapa pakiwa na shida kidogo, unaweza fanya vitu opposite. Mkionanga mtu ni wazimu, usiwahi chekelea. Wazimu maanake anakuwa anafanya vitu upside down. Akili function kwa namna yake.
Hata mtu atakuteka na trap akili zako.
Yes. So nikisema kwamba before uende ufanye uinjilisti uombee akili za watu, nimekosea? So maombi yana muhimu wake pia, si ndio? Ina nafasi yake kuombea akili za watu kabla ya kwenda kufanya, ili wakati ambapo unafika pale wasifanye vitu upside down. Unamwambia huku naye anasema hiki, unamwambia huku naye anasema hiki. Yaani anakuona ni kama huyu mtu akuwe na focus, najua kwamba achukulie kile ambacho anamuelezea kwa makini. So anasema hawatapotea kamwe. Neno kamwe lina maana ya yani kama uhakika, yaani ni kitu ambacho kinahakikishwa kwamba hawezi kupotea na ni hakika, haina reverse. Neno kamwe linaonyesha hii si swala la kusema ukiamini unapokea uzima wa milele, lakini tu ukikosea ukatenda dhambi. So neno kamwe linakuondolea hiyo kitu ya kusema lakini. Tunakuhubiria Injili, ukiamini unapata uzima wa milele, lakini so neno kamwe linataka uondoe neno hili. Si swala la lakini. Huyu mtu akishaamini, awe anatenda dhambi awe anakosea, roho yake iko salama. Maana dhambi ifanyikii kwenye roho, dhambi inafanyikia kwenye nafsi ya mtu. So nafsi ya mtu ndio inasukuma mwili kwenda kuthibitisha kila ambacho kimekuwa ndani yako kionekane nje. So havianzi mwilini, inaanza wapi? Kwenye hii nafsi yake, si ndio? So roho ikishaamini Injili inamwangaza, ina nuru. So ile nuru inafaa ianze kushed wapi? Kwenye nafsi, alafu nafsi itupe wapi? Kwenye mwili. Kwa pamoja. So tunaposema mtu anatembea mwilini ni kwa sababu anafanya maamuzi yake kutokea wapi? Nafsi. Lakini mtu ambaye nimeshaifundisha nikasema Wakati ambapo tunafundishwa neno la Mungu, Mungu anataka maamuzi ya mtu yatokee kwenye roho yake.
Kila mtu amepewa yake. So mtu mwingine akakuaminia.
Mnajua roho ndio imepokea tunda la roho, si ndio?
Kiasi yako
Ndio imepokea tunda la roho. Mungu anakaa wapi? Kwenye roho, si ndio?
Inamaanisha kila mtu amepewa kiasi yake imani.
So mtu ni roho, si ndio? So
Ugonjwa inaweza aminia nipone,
mnajua roho,
na ugonjwa yenyewe anaweza aminia mwingine.
mnajua roho inaongea.
Siwezi kuimagine.
Roho haiongei, lakini kuna aina ya sauti yake, si ndio? So roho itafufia nini? Nafsi, si ndio? So roho ambayo ichaamini siku zote inaelekea mautini. Tuko pamoja? Kwa sababu haina otherwise. Mwelekeo wa roho isiyoamini, ambayo haijaamini, mwelekeo wake, ona, ni kama unajua hizi pata. Pata mnajua hizi zenye zinaogelea kwa maji maji machafu machafu. Mama akiamua ni straight, watoto wamepanga, jamaa wananga njia nyingi hivyo tu, kama ni kona. Sasa roho ya mtu ambaye hajaamini ni nani anaishi pale? Shetani, si ndio? Shetani anawaza nini siku zote? Giza, si ndio? So hiyo roho itakuwa ina influence nini kwenye nafsi ya huyo mtu? Giza, si ndio? Mauti, si ndio? Mambo mabaya mabaya. Sasa roho ambayo imeamini ina control, Mungu ndio ana influence, si ndio? Aliyeumbwa na Bwana ni roho moja na Bwana, si ndio? Sasa roho yako na roho ya Mungu zinashuhudia pamoja, si ndio? So ushahidi gani ambayo nafsi yako itakuwa inapata kutoka kwa Mungu, si ndio? Kwa sababu roho yako na roho ya Mungu viko pamoja. So nafsi yako itakuwa inapokea kutoka kwa influence kutoka kwa roho yako ambayo imeungana roho ya Mungu, si ndio? Sasa ndio huyu mtu atajikuta anafanya mambo mema. Tuko pamoja? Glory to God. So watu kama hawataokoka, mambo maovu itakuwa mengi. Tuko pamoja? Yohana 3:16 tumesoma. Kwa maana jinsi ya hiyo tumesoma. Alafu Yohana 10:10. Yohana 10:10.
Anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
So mwivi haji ila, so kitu cha kwanza ambacho shetani anafanya ni nini? Ni kuiba, si ndio? Si ni kuiba? Anaiba ni shetani huwa anaibaje mtu? Shetani anakaa wapi? Kwenye roho ya asiye. Ni nini atakuwa na influence ndani ya huyu mtu, kwenye nafsi yake? So kama anataka kuipa huyu mtu, atamuipa kupitia nafsi yake, si ndio? So anaipa, akisha kuipa, alafu sasa afanye nini? Anakuchinja na kufanya nini? Kuharibu mtu. Ndio unaona mtu ameharibika kabisa, mtu ameharibika. Na ukitaka kujua shetani amekuharibu, sura tu peke yake. Angalia watu ambao wako ndani ya Yesu, anakunywa pombe, anakaa kama anacheka, unaweza pia analia, yaani ako 50-50. Ukimwangalia wakati mwingine unafikia alikuwa anacheka, kumbe analia, ama analia na unafikia anacheka. Anakuharibu. Ukweli, mtu ambaye ameamini kasura kana kuja kuja, si ndio? Angalia mtu ambaye alikuwa tuna sura, shetani amemfuruka, alafu ameamini Injili. Hata sura inafanya nini? Inaonekana. Kwa sababu shetani, sikiza, nataka utuwe na mtazamo unapofanya uinjilisti. Shetani anakuipa lengo, akishafuruka nafsi yako, amefuruka mwili wako. Kwa sababu shetani anajua bila mwili huwezi amini Injili. So anataka afuruke mwili wako viwango kwamba Ikiwezekana utoke mwili. Ukishatoka mwilini amesha win. Maana huwezi okoka baada ya kuwa umetoka mwilini. Wokovu ni wakati uko wapi? Mwilini. So anakufuruka akilenga nini? Huu mwili ndio unaona anauseesha. Unafanya vitu ambavyo vinapunguza maisha yako. Kuna vitu ambavyo baada ya mtu kuamini Injili, unajua kuna vitu huwezi fanya. Na unaona mwili wako unaanza kurudi smart, si ndio? Unaanza kurudi, ndio unaona watu wanajifariji kabisa, wanasema mimi siseeki. Ni kwa sababu tu roho yako ndani yao. Roho yuko ndani yao. Kwa sababu Mungu anahitaji huo mwili na shetani anahitaji huo mwili. Shetani anahitaji mwili afuruke watu wengine, na Mungu anahitaji huo mwili afikie watu wengine kwa ajili ya nini? Ya ujumbe. Amen.
Lakini kuna kadri ya
Warumi 6:23.
Haleluya.
Warumi 6:23.
Anaendelea kukua pia.
Anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Ebu, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa kadri ya imani. So kwa kadri ya ile huduma ambayo umepewa.
Kwa maana dhambi, unajua dhambi huwa inakomaa pia.
Kwa kadri ya ile neema ambayo inafanya kazi, huduma ambayo uko nayo.
Biblia inasema hivi.
Sote tunaweza kuwa na anasoma Yaani iko efficient sana kwa upande wake.
Ikishakomaa inazaa nini?
Kwa mfano ukitaka kujua
So before dhambi ikomae,
sana katika hiyo.
Mungu anakuwa anafanya kazi ama afanye?
Lakini pia unaweza jua neema yake inafanya kazi.
Anafanya. Kwa huyo mtu, si ndio? Ujumbe unakuja anaepa, ujumbe unakuja anaepa, ujumbe unakuja anaepa, ujumbe unakuja anaepa.
Hebu soma kama
Mpaka hiyo dhambi mwisho wa siku ifanye nini? Imuingishe kwenye mauti. So mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mauti gani? Ni mauti gani?
Mtu alikuwa anasema kama ni huduma, mtu alikwambia usiingie
Ha? Mshahara wa dhambi, dhambi inafanyikia wapi?
huduma, ufanye huduma
Aya, ni nini kinaweza kikasababisha roho ya mtu ipotee milele? Ni nafsi yake, si ndio? Dhambi inafanyikia wapi?
katika mafundisho kwa
Nafsini, si ndio? So mshahara wa dhambi. So dhambi itasababisha nini ife?
neema
Roho, si ndio? Roho itakosa nini?
kuona.
Uzima, si ndio?
Kila mtu anaweza onja, lakini kuna neema pia kuonya.
Kukosa uzima manake dead, imekufa.
Alafu pia kuna ukarimu.
Roho ikikosa uzima
So ya kusemaje? Kuna kukirimu kwa moyo mweupe unakirimia kwa
iko gizani, si ndio? Ni nini roho hiyo itakuwa ina influence kwenye mwili wa mtu?
So anahimiza watu wafanye huduma,
Ita influence roho nafsini, kiza, kiza hilo litajidhihirisha kupitia nini?
fanya
Mwili wake. Ndio unaona mwili, magonjwa, mambo mengi inatokea kwenye mwili, mwisho wa siku huyu mtu hayupo.
Romans chapter
So mshahara wa dhambi hapa inaongelea roho,
10.
roho yake. Alafu anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana.
Hiyo ni ya classwork, hiyo ni classwork.
Uzima unafanyikiwa uzima baada ya kuwa mtu ameamini.
Hizi tuweke
Uzima unaenda straight away wapi? Roho yake inasaliwa, maanake inaungana na roho ya Mungu.
classwork.
So anakaliwa na roho ya Mungu. So hiyo roho manake Biblia inaposema tumevuka mautini tumeingia uzimani, ni mwili ama roho?
Imani
Roho ndio zimevuka mautini kuingia wapi? Uzimani. So hili neno kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, maana ni mauti katika roho zetu, roho za wanadamu, si ndio? Roho za wanadamu. Alafu kwa sababu hii roho haina uzima, ni rahisi sana pia mwili kufanya nini?
Romans chapter 10:17.
Kukufa.
10:17.
Haya, kati ya roho na mwili ni nani ni kani iko na njia mbili?
Peter 1. Mtasoma kwa pamoja.
Maana kati ya hizi vitu kuna moja ina njia mbili.
Mwangalie imani yako imetumika kama alafu First Timothy
Moja ina njia mbili, moja ina njia mbili.
4:12. Shikanishe.
Ikipata uzima itaishi, isipopata uzima haitaishi. Na kuna nyingine haina option.
Timothy 4:12.
Hiyo tu ni karandi, fanye nini? Itakufa. Ni kani iko karandi, lazima itakuja kufa mwili. Lakini hapa kuna option, si ndio? Na option hiyo itafanyikiwa wapi? Kwenye nia ya mtu. Ndio that is why tunaenda kuhubiri Injili. Tuko pamoja? So kama anasema mshahara wa dhambi ni mauti, manake ni mauti kuelekea nini? Roho. Kwa sababu ndio mbeleni anasema Wapi jamani? Ndio mbeleni anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Uzima wa milele ukai kwenye mili. Uzima wa milele ukuji direct kwenye mili zetu, maana mwili utakufa, si ndio? Kilicho na uzima wa milele kinaishi. Sasa kile roho yako iliyopokea uzima wa milele itafanya, ita influence huo uzima wapi? Kwenye mwili, si ndio? So mwili wangu unaweza ukaishi miaka. Usianze kuniambia hapa maswali ya kwamba na wale ambao hawana uzima na wameishi miaka mingi. Kumbuka hao ni wao, si tuko hapa tunajifunza habari za Kristo. Hapa tunajifunza habari za Kristo. Sasa roho ita influence you, ni kama umeshawahi ona miangaza, ama niseme umeshawahi ona zile ukichukua tochi mulike usiku, unaona ile vile kitu vile inatembea. Mtu mwenye nikimulika torch, mtu mmoja akimulika torch, yule mwingine anaona hiyo mwangaza vile inatupa, si ndio? Sasa roho inaachilia miangaza wapi? Kwenye mwili, si ndio? So wakati ambapo niko mgonjwa, uponyaji wangu uko wapi? Uko kwenye roho, si ndio? So nafaa nijione kama vile ambavyo roho yangu ilivyo, si ndio? So kasi ya roho ita channel zile miangaza wapi? Kwenye mishipa. So kwanza ita channel wapi? Kasi ya roho ita channel kwenye nafsi, si ndio? Si ndio jamani? Alafu nafsi yako italeta wapi? Kwenye mwili. Kwenye mwili kuna nini? Nataka niwaonyeshe vile uponyaji unakuja jameni. Roho inaleta kwa nafsi, si ndio? Mwangaza, uponyaji. Alafu nafsi italeta kwenye mwili. Huu mwili una nini? Ayo, ubongo uko wapi? Kwenye mwili. Unaona, hebu sikiza. Nafsi haiwezi ikaleta direct kwenye mwili wako mpaka umekubaliana. Na ndio unaona ubongo wako usipofanya kazi vizuri, lazima ubongo wako uwe. Ndio unasikia mtu huwa kupika mtu huku ni mbaya. Kichwa. Kichwa. Ubongo wako una kazi kubwa sana linapokuja swala la huu mwili kupokea virutubishi kutoka kwenye roho. Sasa ubongo wako mpaka utafanya kazi, uchakate, uchakate, uchakate mpaka ukuje kuamini kwamba yes, hivi ndio roho yangu ilivyo. Sasa hivi vitu za mkato mkato, hivi vitu ukianza kuelezea zinakuja moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja mpaka ikufikie wapi? Kwenye mwili wako. The same same unapokuwa unaombea mtu, mchakato usipofanyika kwenye mwili kwenye hiyo ubongo wake vizuri, maanake huyu mtu utamwombea lakini anabaki tu hivyo. Na umeomba, kesho uombe, kesho uombe. Lazima, ndio sababu utakuta nini? Inabidi wakati mwingine umfundishe fundishe neno la Mungu mpaka akili zake zikae nini? Sawa. Mwisho wa siku siamini kwamba kuna uponyaji. Amen.
Amen.
Eh?
Ulikuwa umeuliza mwili uko na nini?
Ubongo.
Nini tena? Nilikuwa nakuja listener.
Ingine? Eh? Very good.
Tamu.
Hapo tu sawa. Macho.
Hata tamu pia iko.
Kuna?
Tamu iko pia.
Tamu iko.
Umeuliza hizi vitu zenye ziko kwa
Kuna kitu kinaitwa, kuna vitu inaitwa milango tano ya fahamu, unaelewa? Zinafaa cooperate. Kama si cooperate, huwezi pata uponyaji. Kuna vitu zitakataa kufanyika kwenye mwili wako. Mnajua hii mkono ni mlango. Si ni kweli? Hata masikio ni mlango, macho, mdomo. Hiki kiganja hiki. Mtu akitaka wachawi si wanateka watu kupitia miguu. Kwa sababu hii kuna mlango. Sasa akichukua matope yako yenye mahali penye umekanyaka na achukua ile mchanga, kuna uwezekano akushike.
Unawezekana akichukua tu hiyo asome maisha yako yote. Alafu unaambiwa ni nyota, sawa tu.
So hizi ndio ulikuwa unaulizia hizo milango. Nilikuwa naulizia.
Kuna milango hiyo ya fahamu, na pia kitu kikubwa hapo nilikuwa nataka tuone ni ule ubongo. Yeah. So roho ita channel kwenye nia yako na nia yako kuleta kwa mwili. Nilikuwa nataka kujua ule tukuje hapo kwamba ubongo wako lazima ucooperate. Usipo cooperate katika kila ambacho nafsi yako ina channel kwenye mwili, basi ndio unakuta mtu amesikia mambo ya uponyaji, lakini mwili wake haya, unatabiria mtu unamwambia kwamba naona hivi na hivi, lakini si amesikia. Wakati masikio imesikia, nafsi yake imesikia, lakini wakati inachakatwa kwa nafsi yake inafaa ina cooperate na ubongo wake zifanye kazi pamoja, mwisho wa siku silete nini matokeo. Amen. So uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba, uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba, uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu. Wanaweza kupatanishwa na Mungu. So before niende kufanya uinjilisti, nafaa niwe na huu mtazamo kwamba kuna watu kule nje wanajua kupatanishwa na Mungu haiwezekani. So ninaenda kuwaelezea habari kwamba wajue wana uwezo ama wanaweza kupatanishwa na Mungu na kuwa na amani na yeye. Uinjilisti ni kuwafanya wasioamini wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu na kuwa na amani na yeye. Na kuwa na amani na yeye. Maana kuna watu wanamuona Mungu kama adui. Unasikia kwamba bwana, sisi dhambi yangu haiwezi samehewa, sijui mimi ni mchafu tu, vitu vingi wanamuona Mungu kama adui. Lakini wanafaa wajue kwamba Mungu ana mkokoro na wao. Wanadamu ndio wana mkokoro na Mungu, na Mungu hana mkokoro na wanadamu. Amen. So unapoenda kuwaelezea habari za Injili, manake waeleze wajue kwamba wanaweza kupatanishwa na Mungu na wakawa na amani na huyo Mungu. Amen. Warumi 5:1. Warumi 5:1.
Warumi 5 mstari wa kwanza. Nasema basi tukiisha kuhesabiwa haki.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki tulijifunza Sunday moja, tukasema hilo neno kuhesabiwa haki ni sawa na kusema kutangazwa kuwa mwadilifu, kuwa right, eh? Yeah? Yaani hapo haangalii matendo, unatangazwa kuwa right, mwadilifu, mbele za Mungu. Hivyo hivyo tu vile uko hivyo na makokoro kokoro yako hiyo. Ehe.
Itokayo katika imani.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Na muwe na amani kwa Mungu,
na muwe na amani kwa Mungu.
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
So katika Kristo Yesu, unapoenda kutangaza Yesu Kristo, unatangaza ili watu wawe na amani na nani? Na Mungu. Warumi 5:11.
Mstari wa 11. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Yes. So watu wajue kwamba wanaweza wakafanya nini? Wakapatanishwa. So kama sisi tumepatanishwa, tumepokea upatanisho, na wao pia tunatangaza kwamba na wao wanaweza kupata upatanisho. Waefeso 2:14. Waefeso 2:14.
Waefeso 2:14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Ehe. Hiyo neno anaongelea nini? Aliyofanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Ni bibi na bwana? Ni nini tuliokuwa wawili kuwa mmoja? Anamaanisha nini? Na nilifundisha jana. Jana nimefundisha mchana, ehe. Simnisaidie hiyo anamaanisha? Sisi sote tuliokuwa wawili, wawili hao sisi wakina walikuwa wakina nani waliokuwa wawili? Na
Sasa ameongelea kiasi cha mataifa.
na ni sawa na
Wa mataifa
Si kuna watu wawili hapa wataje? Mataifa wane,
Wa mataifa na Waisraeli.
Yes. Hivyo ndio Biblia inaangaliwa. Na nikasema kwamba Israeli walikuwa wamejipakua kwamba hao wana Mungu peke yao, Mungu ni wao, unaona, wakawa wachoyo kwa Mungu wao pia. So Yesu alipokuja anawaonyesha mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo kwamba Mungu hajawahi wapakua. Mpango wa Mungu ni kwa mataifa yote. Mungu kuwachakua nyinyi ilikuwa ni kwa ajili ya nyinyi kuwafikia mataifa, muwapatanishe na Mungu. Amen. Kitu chochote ambacho unataka kuanzisha lazima kuwe na mpangilio. Bila mpangilio hakiwezi kikaendelea. Mungu ni hivyo hivyo. Ukitaka kufanya jambo lazima kuwe na mahali pa kuanzia. Amen. So mpango wa Mungu alianza na ha? Ameanza na nani mpango wake? Mungu alianza na nani mpango wake? Eh? Alianza na Adamu na Eva wakafei, ikaendaenda ikaendaenda ikaendaenda, Nuhu akaharibu, alafu
Akaanza upya.
akaanza upya. So Ibrahimu inatuonyesha kwamba Mungu anaanza kwa upya tena mpango wake. Na Ibrahimu akafanya vizuri zaidi, si ndio? Kwa Waefeso, so hiyo Waefeso inaongelea kwamba Yesu ameondoa ule ukuta wa Israeli kujipakua na watu wa mataifa, kwamba nyinyi wote ni muwe kitu kimoja. Mungu ni wa watu wote. Amen. Mataifa yalikuwa yametengwa, lakini sasa yameletwa pamoja, yameletwa karibu. Yameletwa karibu. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ukiamini kwa uhakika. Kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ukiamini wewe, ukiamini kwa uhakika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Ukiamini kwa uhakika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. So uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu, ukiamini kwa uhakika nguvu ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Uinjilisti ni kuchukua nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako. So uinjilisti ni wa mtu binafsi kweli? Sasa hili swala la kusema huyu ni mwinjilisti na huyu si mwinjilisti, sisi wote ni ndio nimesema uinjilisti ni kuchukua nafasi yako. Ni kuchukua nini? Nafasi yako kama mtendakazi pamoja na waamini wenzako ili kuwaleta karibu wale walio mbali na Mungu. Kuwaleta mbali wale walio karibu na Mungu ni kuwahubiria nini? Peleka Injili. Waefeso 2:13.
Anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Sasa tunapoenda kufanya uinjilisti tunawaleta walio mbali, tuwalete karibu na nani? Karibu kwa Kristo, wakuja karibu. Anasema nanyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake. Damu ya Yesu itakuwa inamaanisha nini hapa? Uzima wa milele, si ndio eh? Ama roho wake. Jana siwe inakupata huko. Damu ya Yesu Kila ambacho Biblia inaita kama damu ya Yesu huwa iongelei liquid, ile damu ilimwagika kwa mwili wake. Hiyo si hata haikumwagika hapa Kenya. Ilimwagika wapi? Na tukisema damu ya Yesu ikutakase, basi mafaa iwe ilichukuliwa mahali imehifadhiwa. So wanakawa kadogo kadogo kwa mataifa yote. So damu ya Yesu, uhai uko kwenye damu. So kila ambacho kinaitwa kama damu ya Yesu ni lugha ya picha kuongelea nini? Uhai wa nani? Wa Yesu Kristo. Ndio sababu haujawahi sikia hapa tukisema tunafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu, tunafunika chakula sijui kwa damu ya Yesu. Huwa tufanye hivyo. Damu ya Yesu haifuniki vyakula, haifuniki watu. Damu ya Yesu ni uzima, ni Roho Mtakatifu na nafunika watu kwa Roho Mtakatifu. So damu ya Yesu iongelei, unasikia anafunika barabara, damu ya Yesu, driver anakuwekea damu ya Yesu na anavuta sigara tu. Kumfunika driver kwa damu ya Yesu ni kumhubiria habari njema aokoke, si ndio? So damu ya Yesu ni uzima wa Yesu Kristo, ni maisha ya Yesu Kristo. Glory to God. So ukisikia kwamba tumetakaswa kwa damu ya Yesu, maanake tumekaliwa na Roho Mtakatifu. Kutakaswa ina maana ya kutengwa, maanake tumetengwa na huyo Roho Mtakatifu kuwa wake. Amen. Unaongea kwa sauti. Waefeso 2:17.
Nasema hivi. Akaja akahubiri amani kwenu.
So injili ni kwa habari ya amani, si ndio? Unajua injili ni habari ya amani, inakosa kuwa amani wakati ambapo mtu anakataa kufanya nini? Kuamini. Amen. Ehe.
Kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu.
Ehe. Ehe. So ni Waisraeli na watu wa mataifa. 18.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Roho mmoja alitolewa wakati gani? Wa ufufuo, si ndio? So Yesu alipofufuka pap, mambo ya Waisraeli kaisha. Israeli kaisha. Sasa Israeli na mataifa ni kitu kimoja. Wote tunaweza tukamkaribia Mungu huyo huyo mmoja kwa huyo Roho. So tunamkaribiaje? Tunaamini. So sisi wote tunaamini, tunaamini Roho Mtakatifu. Tumekusanywa kwa kitu kimoja. Hakuna Myahudi, hakuna mtaifa hapa, si ndio? Hakuna Myunani hapa. Sisi wote ni kitu sons of God, si ndio? Waisraeli waone tu wivu. Wacha waumie tu. Mungu ni mwaminifu, ametupatanisha Bwana. Ha? Eh? Umeshaileta maybe tuseme kwamba umekutana na MCA au watu wakubwa wakubwa na tupesa. Alafu sasa unajua kuna mtu huwa anatarajia wakati alikuja akuja tu kwake. Alafu aanza kufanya mistake ya kwanza kusema na nani anaishi, ana kama anataka kutembea ploti mzima. Na wewe ulikuwa unajua paasha ni yako tu bwana. Sasa hii paasha inaanza inabidi sasa mkawane bwana. Alafu unakaa chini unasema hii yote bwana, kama angenipea hii tu milioni 5. Sasa imepiti amekawakawa tumepungu. Kwa hiyo kuna watu wao wanataka hivyo. Wanakuwa Mwisraeli kabisa, Wayahudi. Yohana 16:8. Yohana 16:8.
Aya, inasema hivi. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Naye akisha kuja huyo nani? Roho, si ndio? Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ndio unaweza semaje huyu ni mwenye dhambi na huyu ni mwenye haki? Ha? Ni kwa sababu lazima kuwe na nini? Neno, si ndio? Lazima kuwe na neno. Neno linapohubiriwa ndio Roho atapokelewa, si ndio? Si ndio? Sasa yule ambaye hana Roho anafaa ambiwe, anafaa anza kujitauti kama niko na dhambi ama sina.
Huyu Roho atahakikisha watu kwa habari ya nini? Ya dhambi, si ndio? Sasa Roho anapatikanaje? Injili inahubiriwa. Sasa nataka ujione wewe unaenda kufanya uinjilisti. Unahubiri injili, alafu Roho anafanya nini? Anapatikana, si ndio? Haya, tukuje sawa. Hiki ni kikundi cha watu watano wenye dhambi. Mimi nimekuja nikahubiri injili ya Yesu ambaye inafanya watu wawe wenye haki, si ndio? Na tena hiyo injili inawafanya watu wawe wenye, sio ndio inaainisha, ndio inahukumu kati ya mwenye haki na mwenye. So ninapohubiri alafu kwa watu watano nimepata watu nne, amebaki mmoja. Sitaki kuweka wale wameokoka wewe wachache. Sasa tumehubiri injili watu wanne wameokoka, amebaki. So wale ambao wameamini, ni nini kitakachowahakikishia kwamba wana haki ya Mungu? Ni roho walio. Na wale ambao hawajaamini kwamba hawajaamini, maanake kwa sababu roho ameachiliwa na hawakupokea huyo roho, automatically watajua hao wamebaki kwenye dhambi yao. So roho ndiye anakuja kutenganisha hawa watu. Neno la Mungu linapohubiriwa linatenga watu, linaweka watu, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye haki. So kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya kikamthibitisha mtu kwamba ni mwenye dhambi ni neno la Mungu linapofanya nini? Linapohubiriwa. Na neno la Mungu linapohubiriwa ni roho anaachiliwa kwa watu. Amen. Number 9. Number 9.
Oh, hiyo. Nasema kwa habari ya dhambi, sababu hawakuniamini mimi.
Sasa ni kwa habari ya dhambi, kwa sababu ya so mtu asipoamini automatically anajua yeye ni mwenye hawakuniamini kwa sababu injili inahubiriwa hawachaamini. Ehe, endelea.
Sema 10, kwa habari ya haki, sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Anaposema anaenda zake kwa Baba, tulijifunza. Mlisahau hiyo? Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Yesu. Alifufuka ili tuhesabiwe, na si tu kufufuka peke yake, ni kufufuka pamoja na kuketishwa. So mimi naenda kwa Baba, manake naenda kukaa, si ndio? Naenda kukaa. Alikuwa anaenda kukaa wapi? Kwenye mioyo ya watu, si ndio? So mtu anahesabiwa haki kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani. Mtu ambaye Roho wa Mungu akai ndani yake siye mwenye haki, si ndio? Sio mwenye haki. Sasa I hope hapo mmeelewa hivyo. Ehe. 11.
Anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. So hapa Yesu alikuwa amekufa ama bado? Hapa hajakufa bado, si ndio? So kuonyesha kwamba Yesu atakapofufuka, kwa sababu hapa anaongelea kwa habari za ufufuo wake, atakapofufuka maanake mkuu wa ulimwengu huu atakuwa amefanyaje? Ameshindwa, si ndio? Maanake shetani anakuwa ametenganishwa. Amekwisha hukumiwa kwa sababu baada Yesu alipokuja ndiye alianza kumtenganisha shetani na Mungu. Kwa sababu watu waliishi kujua matendo mema na mabaya yote yanatoka wapi? So Yesu alipokuja akaanza kumfunua nani? Shetani. Kumfunua shetani akabaki uji. Sasa shetani ametenganishwa. Hapa watu walikuwa wanaambia mambo yote Mungu anatenda. So shetani anatenda, watu wanasema ni Mungu anatenda. So wakati ya Yesu alipokuja, manake mauti ya Yesu nini na kusikwa na kufufuka kwake, ufufuo ni ushindi dhidi ya nani? Ya shetani. So shetani akabaki powerless. Sasa anaweza akakemewa akafanya nini? Akaajiria watu kwa sababu hana uhalali. Waefeso 2:10.